Sasa tumeruhusiwa kwenda chombo ni wakati wa muhimu haki Gari ya sasa, alafu wakakukuta wewe ambaye uko makini na pikipiki yako, lakini kala kwako, kwa sababu wewe ndio unakuwa kama bodi sasa. Yeye gari yake inaweza kuumia, lakini wewe lakini huyu sasa naye na bajaji iko mbele, sasa na yeye anakuta kwa nimezoea sana hapa, bora kila mtu ana haraka, sijui ya wapi, kila mtu ana haraka pia sheria za barabarani, wanajaribu haraka, yani kwamba dereva kasi sana hapa taratibu. Na shughuli nyingine Dar es Salaam hapa Tanzania inaitwa Dar es Salaam, Dar es Salaam. Sasa utaona mataa hapo hayaturuhusu, kwa hiyo kwa unyenyekevu kabisa tunaheshimu, tunatulia hapa ili azisome mpaka na uzuri hizi zingine hizi unaona zinanihesabia pale kwa dakika. Kwa hiyo najua kabisa ikifika dakika baki mbili moja na anaamsha gari. Unaona bwana. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia hizi sheria. Utaona mambo mengi barabarani, naona kupitisha kwenye kama hii tua fulani, naona inaruhusu sasa. Kwa hiyo tunaondoka zetu hiyo.
Wanajitafutia riziki, kwa hiyo natakiwa kuwa makini sana. Tutajaribu kukaa kwa hapa kwa ajili ya kupisha watu wengine hapo. Naona pale lazima tusubiri kidogo mpaka turuhusiwe. Naona kuna malori hapa, kuna mambo mengi hapa. Unaona kama huyo hapo tumeruhusiwa, kwa hiyo tunaweza kwenda sasa. Lakini hata ukiruhusiwa, kama nilivyosema, mimi naendesha pikipiki, kwa hiyo anaweza katokea muhuni, ambaye hajaruhusiwa akapita na wewe. Ni mengi sana, na mambo ya jua hizi. Kwa jina la akaunti yake nafikiri inaitwa Waziri Dedo. Huwa napenda sana namna anavyosimulia, anavyoandika stori zake za huko mitaani. Mambo ni mengi mitaani, sio mitaani, mambo ni mengi sana. Tumeshaikamata barabara ya Morogoro, tumeshaikamata barabara ya Morogoro. Kwa hiyo hapa tunaelekea mkoa wa Pwani, tunaelekea mkoa wa Pwani. Yes, tunaelekea mkoa wa Pwani. Na kwa sisi tunaoendesha bodaboda, usije ukajichanganya ukajiingiza katikati ya midudu kama hiyo unaloliona mbele yangu hapo. Unaweza ukabinywa humo katikati unaweza ukapondwa pondwa humo katikati. Kwa hiyo ni vizuri kufanya mahesabu kwanza, kufanya mahesabu makali sana kabla ya kuamua kupenya. Kwa hiyo unapopenya ni vizuri kuwa makini, na ikiwezekana unakimbilia wapi kwanza. Ukiona kama haitakiwi kujinyima, kurudia kupenya penya bila tahadhari. Lazima uendeshe pia kwa tahadhari, na kuendesha kwa tahadhari sio tu kwenye magari, hata pikipiki unatakiwa kuendesha kwa tahadhari. Lazima kuwe na side mirror hizo, uangalie nyuma, uangalie mbele. Kama hapo manake nimeangalia nyuma, alafu ndo napita pembeni kidogo. Yes. Fika kwenye kivuko kama hichi, unapunguza speed ili kuangalia kama kuna watu wanapita. Alafu unakaa kwenye njia yako, usikae kwenye njia ya mwendo kasi. Yes, hapo katikati ni njia ya mwendo kasi ambayo ni maalum kwa ajili ya mwendo kasi. Sasa wakati mwingine bodaboda anaweza kawa na haraka, anakimbilia kupita huko bila sababu ambazo lazima haitakiwi. Ni vizuri kufuata sheria hata kama mfano mimi nataka niwahi kufika Kibaha, lakini siwezi kuenda kwa bila kuzingatia sheria za barabarani ili tu niwahi kufika, kwa sababu unaweza ukasema unataka kuwahi kufika ukajikuta unawahi kufika sehemu nyingine. Kuna rafiki yangu mmoja wangu dereva mzoefu miaka mingi wa maeneo ya Kilolo Iringa, huyo anakupeleka mpaka Itonya, anakupeleka wapi, lakini anakuambia ukijifanya una haraka ukaacha kuzingatia umakini barabarani, ukazingatia na hali ya hewa, unaweza ukajikuta unawahi badala ya kuwahi kama unadhani unawahi, Hali ya hewa iko namna gani, ndipo sasa unaweza ukaamua kuendelea na safari yako ama vinginevyo ukalazimika kuiahirisha kidogo. Yes, kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yanavyopaswa kuwa. Sasa Laga yale mazingira anayofahamu miaka mingi sana, kwa hiyo anakwambia huwa unapaswa kuwa makini, utawahi mbinguni badala ya kuwahi huko unakokwenda. Kwa hiyo kwenye makala hii tutaangalia pia kuna dude kama hili ukilichomeka hapo, dude kama hilo ukilichomeka hivi linaweza kala kwako, linaweza likakuponda hapo katikati. Kwa ni muhimu kuangalia nyuma, mbele, na ili uweze kuangalia nyuma vizuri kwa wana wenzangu wa kuendesha bodaboda, msitoe side mirror. Nimeona wengi huwa side mirror wanazitoa ili waweze kupenya katikati bila kukwaruza. Sasa msizitoe zile, ni muhimu sana, zile ni muhimu sana. Naona huyu bwana akapata changamoto hapa barabarani, kwa hiyo kaweka triangle, kwa anarekebisha gari yake. Kwa mkoa wa Dar es Salaam bwana, mimi napata nao tabu hizi kuhusu hizi barabara, foleni hizi hazijawahi kuisha, sijui kwa nini, sijui kwa nini. Kwa mkoa kama naoishi wa Iringa, vitu kama hivi kuendeleza sio issue. Lazima da kuna pesa da kuna ila na mkoani pia na foleni. Hapa PDS hapa au mapini nyanya Mheshimiwa Ally Hapi naona sasa ameamua kujikita kwenye kilimo na yale, na anasupply sana da, kama ambavyo tunaona akishare kwenye ukurasa wake wa mitandao ya kijamii. Unakuta anashare vitu mbalimbali pale, mambo ya nyanya, mambo ya pilipili pia, analima pilipili sana mheshimiwa huyu. Kwa hiyo vijana twendeni huko pia, vijana kwa wazee, njoeni Iringa, njoeni Iringa tupige kazi. Na mimi hapa na kwa foleni naona natakiwa kufika kazini saa 2 kamili. Sasa ukipiga mahesabu ya unapokaa na ofisi ilipo, natakiwa uamke saa 10 uweze kupanda daladala na kuweza kuwahi, na hata kuna gari unahitaji kuamka mapema kweli kweli ili kuwahi foleni, ili kuziwahi foleni za daa. Hapo tunafika Kimara mwisho, hii ni Kimara mwisho. Kwa hiyo tuna roundabout hapa, tunaanza kujitafuta sasa. Alafu itanyoka, yani itanyoka kuelekea mpaka mkoa wa Pwani. Endelea pamoja na mimi kwenye hii safari ambayo lengo kubwa ni kwenda kuangalia dawa Hapa si nipenye au nisipenye? Hapa naona nafasi inatosha, kwa hiyo napenya, nafasi inatosha hii. Lakini ni vizuri kama hakuna sababu ya kufanya hivyo, kama ukiona kama kuna hatari. Kwa hiyo tuzingatie sana hizi sheria za barabarani. Kwa hiyo hapa naona pale taa hazijaniruhusu, kwa hiyo zikiruhusu tu tunakwenda tunaendesha tukizingatia sheria za barabarani. Yes, sheria za barabarani imeruhusiwa, kwa hiyo tunakwenda. Unavyoona hapa sasa zile njia sita, njia sita, yes. Kuna tatu za kwenda, kuna tatu za kurudi pale. Basi maafisa wa usalama barabarani. Pia sheria sasa unaona na serikali kwa kweli pia hizi barabara kwa ajili ya pengine ikitaka watu wananchi na pia na sita tena itakuwa sio kivile. Hapa naona alama hazituruhusu vile vile, kwa hiyo tunapaswa kuzingatia sheria. Tunasimama kwa ajili ya kutii sheria bila shuruti. Kutii sheria za usalama barabarani bila shuruti. Tunaruhusiwa pale, ndio tunaondoka sasa. Kwenda sasa tunaingia katika si umeme tunaingia Mbezi Luis kwenye stendi ya basi Pwani, kwa mkoa huu wa Dar es Salaam. Unaweza ukaona pale taa zimeruhusu, kwa hiyo hapa Temboni tunaendelea